Ndugu wananchi wa Kyerwa, ningependa nitoe pongezi kubwa sana. Kwanza kabisa katika swala la utalii, ningependa nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mzalendo namba moja, kwa kuridhia mapori yetu ya akiba Ibanda na Rumanyika Karagwe kuridhia kuwa National Park, mbuga za wanyama za taifa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, sababu najua umefanya hiki kitendo cha kurasimisha haya mapori ya akiba kuwa National Park kwa TANAPA ili serikali yetu, wizara yetu ya utalii na mali asili iweze kuongeza kipato, iweze kuongeza mapato katika serikali yetu, na vile vile wananchi wa Kyerwa waweze kuendelea na wao na shughuli zao za kujipatia kipato, kupata ajira kupitia biashara ya utalii katika wilaya hii yetu ya Kyerwa. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia haya mapori ya Ibanda Rumanyika katika wilaya ya Kyerwa kuwa National Park na kuimarisha biashara ya utalii katika wilaya yetu. Najua umetengeneza ajira kwa wananchi wako, umetengeneza ajira kwa wananchi wa Kyerwa, Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunakushukuru sana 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 sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, inabidi kwa mambo aliyotufanyia Mheshimiwa Rais kuyapandisha hadhi ya mapori yetu ya Ibanda Rumanyika Karagwe, ni kwamba tunatakiwa tutoe sapoti kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuyalinda haya mapori, kuhakikisha hujuma hazifanyiki katika hizi mbuga zetu za wanyama Ibanda Rumanyika Karagwe, kuhakikisha tunayalinda, tunatoa ushirikiano mkubwa katika hizi mbuga zetu kuhakikisha poachers, haya majangili hayaingii, na wananchi vile vile hamuingii kule kwenda kukata miti au kuchukua sijui kuni kuharibu mazingira kule, hapana, au kuchoma moto, hapana. Tuhakikishe kuwa tunayatunza mazingira mazuri ya hizi mbuga zetu ili watalii waje wengi kwa wingi, ili na sisi tufanye biashara. Hiki ni kipindi ambacho wananchi wa Kyerwa mwatakiwa mtajirike, sababu ni biashara ya utalii imeingia katika wilaya yetu ya Kyerwa. Wilaya ya Kyerwa imekuwa wilaya ya kiutalii, na ni kwamba Mheshimiwa Rais ameiweka katika ramani ya dunia. Sasa hivi Kyerwa inajulikana, mtu ambaye yuko Alaska huko, mtu ambaye yuko Bahamas, mtu ambaye yuko Black Sea huko Russia anajua Ibanda Rumanyika Karagwe mbuga ya nyama, na wanakuja kutembelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuweka wananchi wa Kyerwa katika ramani ya dunia. Kwa hiyo ili kumwenzi Mheshimiwa Rais, lazima tuhakikishe kuwa tunalinda hizi mbuga zetu za wanyama Ibanda Rumanyika Karagwe, kuhakikisha majangili hawahujumu mbuga zetu, na kuhakikisha kuwa biashara ya utalii inakuwa katika kiwango cha juu. Nitoe rai tena, wananchi wa Kyerwa, muhakikishe kuwa sasa hivi ni wakati wa kutengeneza pesa, kupata utajiri kwa kufanya biashara za mahoteli, biashara za migahawa, biashara za maduka ya kiutamaduni, boda boda ambao mtachukua watalii kupeleka kwenye mbuga na kuwarudisha kupata malazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wananchi hii fursa mnaitumia kujenga mahoteli ili hawa watalii wetu wakija katika wilaya yetu ya Kyerwa wanalala hapa hapa, wanakula vyakula vyetu, matoke, maparachichi, mboga za majani kutoka Kyerwa. Kwa hiyo hiki kipindi ni kipindi cha kutengeneza biashara ya utalii, kipindi cha kutengeneza pesa. Wananchi wa Kyerwa, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea biashara ya utalii katika wilaya yetu hii ya Kyerwa. Kwa hiyo tushirikiane na ndugu zetu wa TANAPA kuhakikisha kuwa tunajenga ule ujirani mwema, ile good neighborhood tunasema, ili kuhakikisha kuwa tunashirikiana nao. Kama kuna sintofahamu ya usalama lazima turipoti kwa jeshi letu la TANAPA, jeshi letu husu, na vile vile kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya wilaya kuhakikisha wale wahujumu wote wa mbuga zetu watakaojaribu kutaka kuhujumu wote tunawatia mikononi na tunawafikisha katika vyombo vya dola. Naombeni hii nafasi muitumie wananchi wa Kyerwa, hasa vile vijiji ambavyo vinapakana na mbuga zetu, sababu mna faida kubwa. Mna faida kubwa sababu kuna faida ya ile miradi ambayo vile vile TANAPA huwa wanachangia, miradi ya kijamii ambayo mara nyingi huwa kujenga ule ujirani mwema. Ndugu zetu wa TANAPA huwa wana finance, wanatoa pesa kwa ajili ya miradi fulani fulani ya kijamii kama ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji, barabara. Huwa mara nyingi ikitokea hiyo wanachangia, tena wanachangia karibu asilimia 70 ya huo mradi. Kwa hiyo nyie Vijiji na vitongoji vilivyopakana na mbuga, muhakikishe kuwa mnaendelea kuwapa sapoti ndugu zetu wa TANAPA, Jeshi Husu, kuhakikisha mbuga zinakuwa salama, kutengeneza ujirani mwema, kuhakikisha kuwa biashara ya utalii katika wilaya yetu ya Kyerwa inakuwa katika kiwango cha juu. Nashukuru sana sana sana, isipokuwa rai yangu ni hiyo. Wananchi tuendelee kuhakikisha kuwa tunafanya kazi kwa bidii ili uchumi wa taifa letu uende mbele, maendeleo yaende mbele, na vile vile miradi yote inayoletwa na Mheshimiwa Rais lazima tuilinde kwa nguvu zote, sababu hii miradi inayoletwa na Mheshimiwa Rais ya hospitali ya wilaya, vituo vya afya, zahanati, mashule, mabarabara, maji, hii miradi yote ni kwa ajili yetu sisi wananchi. Kwa hiyo tusisubiri kuwa mkuu wa wilaya tu ndo ailinde ile pale, hapana, au mkurugenzi ndo alinde, au kamati ya ulinzi na usalama ndo ilinde miradi. Ni sote tuhakikishe tunatumia nguvu kubwa kuilinda hii miradi ili miradi iishe vizuri, tuitumie sisi wananchi, nitufaishe sisi wananchi. Kwa hiyo naomba ulinzi mkubwa katika miradi ambayo inaletwa katika wilaya yetu hii ya Kyerwa. Na washukuru na ninawapa pongezi wananchi wa Kyerwa. Miradi mingi imekuja na tumeisimamia vizuri kwa umoja wetu, na mingi imekwisha na mingi inaendelea kuisha. Kwa hiyo tuendelee kumsapoti rais wetu kwa kulinda miradi. Tusikubali hata senti 5 iibiwe, sababu hawa mabedui, hawa mataikuni ambao wanakuja kuhujumu miradi, wakisha hujumu miradi, kama ni miradi ya hospitali, wao wakiumwa wanakwenda kutibiwa nje ya nchi kwa pesa ile ile ambao wameiba kutoka kwenye miradi yetu, na matokeo yake miradi ya afya inashinda kuisha. Sisi tukiumwa sasa tutakwenda wapi? Wanyonge sisi, wakati hatuna pesa za kwenda kutibiwa Uingereza wala South Africa wala India. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunailinda. Vile vile miradi ya shule, lazima tuhakikishe ujenzi wa shule tunalinda, hakuna hata chembe ya mfuko wa simenti ambayo itaibiwa, sababu hawa mataikuni wa miradi ambao waezi wa miradi wakiiba, shule zisipotengemaa, zisipokwisha, wao watoto wao wanakwenda kuwasomesha nje, wanawapeleka Marekani, wanawapeleka Uingereza kwenda kuwasomesha. Matokeo yake sisi ndio watoto wetu watashindwa kusoma katika madarasa mazuri. Hatutakubali, tusikubali hawa wahujumu wa miradi, mataikuni wa wahujumu wa miradi kuhakikisha kuwapa nafasi, tusiwape nafasi. Ukiona taikuni ripoti mara moja, tutamshughulikia mara moja. Tuhakikishe miradi inayoletwa na Mheshimiwa Rais, miradi inayoletwa na serikali yetu sikivu, yote inamalizika kwa wakati na inakuwa mizuri, value for money, kile kiwango cha pesa ambacho kimeletwa, tuhakikishe mradi unathaminika na kile kile kiwango cha pesa kilicholetwa au zaidi ya hapo. Lakini nini, lazima tushirikiane kuhakikisha tunailinda miradi popote. Nasema wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, makatibu kata, tarafa, maafisa tarafa, wote lazima tuhakikishe tunashirikiana kuhakikisha kuwa tunailinda miradi yote inayoingia katika wilaya yetu. Na mimi sitamuonea huruma mtu, siwezi nikawaficha. Nipo kikazi, nimekuja kufanya kazi Kyerwa, nimekuja kuhakikisha kuwa maendeleo yanapatikana. Nasema lazima tuhakikishe wote tunashirikiana kuilinda miradi ili miradi mnufaishe mwananchi. Nasema maslahi yetu nyuma, mwananchi kwanza. Hiyo ndo slogan yetu Kyerwa. Lazima tuhakikishe maslahi yetu tunayaweka nyuma, lakini maslahi ya mwananchi kwanza. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kumwenzi rais wetu, miradi yote tunailinda imalizike kwa wakati na value for money ipatikane.